Wakili na dalali Zacharia Baraza katika kesi ya ubomoaji wa nyumba ya Niraj Shah na mkewe Avani Shah katika mtaa wa Westlands hapa Nairobi yalikwenda kinyume na maagizo ya mahakama. Jaji Oscar Angote amesema kuwa maagizo ya mahakama hayakuidhinisha ubomoaji huo.
Jaji Oscar Angote amesema mahakama imebainisha kuwa agizo la mahakama kuhusu jumba hili la shilingi milioni 80 halikumruhusu dalali kuhamisha mali ya familia hiyo, na basi Zacharia Baraza alikaidi amri ya koti hiyo.
Is the finding of this court that the said auctioneer Zacharia Baraza, trading as Yuma Auctioneers, did not only act contemptuously but abused the powers that he has as an agent of this court.
Zacharia Baraza, dalali aliyeshtakiwa kwa kuhamisha mali ya familia ya Niraj Shah na mkewe Avani Shah katika mtaa wa Westlands, alikuwa amekamatwa na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Akiwakilishwa kotini na wakili wake, Zacharia alisema kuwa alihamisha mali ya familia lakini amejitenga na ubomozi wa nyumba hiyo kama ilivyotajwa awali.
That he did not demolish, and he deposed that had the order, he had been aware of the order indicating that there will be no eviction, he could not have commenced those instructions. So yes, he did evict on the strength of the orders of 18th of October, but he did not demolish.
Katika hati kiapo aliyowasilisha kotini, Zacharia amekiri kuwa baada ya kupiga mnada mali hii, alikabidhi mali hiyo kwa Samuel Chepkwony ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa Lariek Properties.
He called for the mover and they removed the property, so their goods from the property. Then he signed a handing over note to the instructing client. He insists that he did not conduct any demolition. And therefore, if there was any demolition, that was not done by him.
Kwa sasa Zacharia Baraza anatarajiwa kufika kotini Alhamisi wiki hii ili kusikiza hukumu dhidi yake.
Auctioneer did not have express authority of the lower court to evict the respondent or the people who were on the suit property. He disobeyed the orders of the lower court by cutting away the household goods that were in the house, which act led to the demolition of the house on the suit property.
Familia ya Avani Shah bado inalilia haki baada ya kufurushwa kutoka makao yao ya miaka 46 na nyumba yao kubomolewa kwenye mzozo huu wa ardhi. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen, Nairobi.